About how to overcome temptations. Maana majaribu are sure to come. Bwana asifiwe. Na wakati majaribu inakuja, tunahitaji kushinda, hatuhitaji kushindwa. Sema amen. When temptation comes, we have to overcome. Maana aliye ndani yetu alishinda. Mtu aseme amen. Asema aliye ndani yetu alishinda. Na maana yeye ndio anatuongoza usiku na mchana. Be assured that hata shetani akileta majaribu ya aina gani, tutashinda. Hallelujah. Man will speak against you. Man will speak against your family. Kuzimu wataungana kinyume na kuendelea kwako. But be assured that when you are connected, mambo itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Matthew 26 number 41. Nataka tusome mstari mmoja pale. I want to teach then nitakuombea tukimalizia, Mungu akitupa neema. I want to teach how to overcome temptation. Maana majaribu inakujanga kwa kila mtu. Majaribu inakuja kwa familia, majaribu inakuja kwa watoto, majaribu inakuja kwa kila mtu. Na so we have to overcome. Soma mstari huo unasema, now as they were eating, he said, "Surely I say to you, one of you will betray me." Bwana Yesu asifiwe. That is Jesus. Ambia mtu huyu ni Yesu. Hey, come on, preach to somebody, mwambie huyu ni Yesu. Yesu alisema akaiweka wazi ya kwamba kuna mtu katikati yetu, that is disciples, wale ambao walikuwa karibu na Jesus. Yeye alitangaza ya kwamba kuna mtu katikati yao atamsaliti. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tuelewane, temptation hazitoki nje, zinakuanga katikati yetu, na wale wanahusika ni wale tunakaa nao. Amen. Na Biblia inasema Mungu hajaribu watu, lakini tunajaribiwa na our desires. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribiwa na desires zetu sisi wenyewe. So walipokuwa wanakula pamoja, maana ukiona watu wanakula pamoja, si hao ni marafiki? Hey, come on, am I talking to somebody? Hatukulangi na maadui, tunakulanga na marafiki. Lakini walipokuwa wanakula, aka announce kitu kimoja, ya kwamba mmoja katikati yenu atanisaliti, hata toka nje atakuwa katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. And before I continue, I want to let you know that the closest friends ndio wanafanyanga vitu zisiendelee kwa maisha yako, sio watu wa mbali. Amen. And I put it clear, ni watu wanakujua jina lako, ni watu wanajua kwako, ni watu wanajua mahala unaishi, ni watu wanajua nguvu zako mzuri, maana mumewahi shiriki mkajua kila kitu. Judas alikaa na Yesu, akakaa na Yesu kwa muda mrefu. Ukiona mtu amekaa na mwingine mpaka anapewa cheo, anachaguliwa kuwa treasurer, huo ni mtu wa maana sana. Sema amen. Bwana asifiwe. Angalia mtu muulize, si tunachaguanga chairman?
Tunachagua treasurer, I mean tunachagua secretary, lakini wakati wa kuchagua treasurer unasikia kwanza tuombe. Hizo zingine hazikuangi na shida. Hii moja ndio nasikia kwanza tufanye nini? Kwanza tuombe, because hatutaki kuchagua mtu akule pesa yetu. Bwana asifiwe. Na ukiona Yesu alichagua huyu, si alikuwa mtu wa karibu, lakini kuna siri ambayo Yesu alikuwa amejua ndani ya moyo wake, licha ya kuwa washiriki wale wengine wote walikuwa anajua Judas is a faithful man. Yesu alikuwa anajua Judas is not a faithful man, alikuwa mwizi. Amen. Bwana asifiwe. Na maana kutaka kuharibu ushirika, nikaachana na yeye pale tu, bado akiwa mwizi, na kazi ikaendelea. Alafu wakikula siku moja, akasema hivi, mmoja katikati yenu, he will betray me. Bwana Yesu asifiwe. Alipo declare hiyo, watu wakaanza kuuliza maswali. Wanafunzi wa Yesu wakaingiwa na maswali, wakaanza kuuliza, ni mimi? Kila mtu anataka kujua, because hakusema kuna mtu atatoka nje. Alisema ni mmoja katikati. Come on, ni mmoja katikati. Sio mtu atatoka nje, sio mgeni atakuja, ni mmoja katikati yenu ndio atanisaliti. Kila mmoja akaanza kuuliza, is it me Jesus? Ni mimi, ni mimi. Hakuna mmoja aliambiwa sio yeye, lakini Yesu alisema hivi, yule ambao nitaweka mkono kwa sahani pamoja na yeye, huo ndio atanisaliti. Guess what? Watu wote wakawa careful. Chakula ikiendelea, Mwangi akiona ninaweka, anaangalia, anatoa. Lakini Mungu alikuwa anajua ya kwamba timing ya Mungu hakuna mtu anaweza kuizuia. Bwana asifiwe. Mungu akisema jambo kuhusu maisha ya mtu, anamaanisha hii ndio ukweli, na huo ukweli hakuna mtu wa kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na so for you to overcome this temptation, ambia mtu stay connected in prayer. Ambia mtu hiyo ni point. Stay connected. Kaa kwa maombi. Usikae nje ya maombi. The more una call upon the name of the Lord, the more una overcome temptations. Bwana asifiwe. Positions zinafanyanga watu waache maombi. I believe Judas hakuwa mwombezi, maana alikuwa anajua wamalize kuomba watoe sadaka. Ukitoa sadaka ninachukua kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasema praise the Lord. So ambia mtu stay connected in the prayer. In other words, stay close to God in the prayer. Stay close to God in the prayer. Kaa karibu na Mungu kwa maombi. Uhakikishe kila siku unaamuka unaambia Mungu, I know I cannot make it without you. Bwana asifiwe. I know ninahitaji nguvu zako, ninahitaji uwepo wako, ninahitaji ili niweze kuendelea. Be connected. Kaa pale ukiwa umeunganishwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Now listen, I know we are busy na tuko duniani hii. Makofi kwa Bwana Yesu. Kenya ameingia. Sasa ukikosa kuona Mungu, si utapiga makofi kidogo, ongezea makofi.
Amen. Mungu anafanyanga mambo. Bwana Yesu asifiwe. So when you are connected, be assured that majaribu haita kufahamia when you are connected kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. I've said that I know we are busy, tukifanya mambo kadha wa kadha kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya hali, kwa sababu ya maisha ya kiasi, lakini tuelewa ya kwamba wakati tunakosa kuwa karibu na Mungu, tutakuwa karibu na shetani. Bwana Yesu asifiwe. It's good to be busy tukijenga nchi hii, tukijenga taifa, lakini elewa ya kwamba set time, tenga wakati wa kuomba, tenga wakati wa kukaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitenga wakati, mambo yatakuwa yanafanyika. Na wewe utakuwa secure. Temptations zikija, utakuwa protected. Maana temptations zikija, so long as unajua, don't think that Jesus was tempted. So long as you know, hiyo haikuangi majaribu. Kile kitu kibaya ni kile kinakuja kwako na ujui. Bwana asifiwe. Ukijua ukitoka kwa hii kanisa, ukiteremuka mpaka pale chini kwa supermarket, utakutana na mkora, si utakuwa tayari? Bwana asifiwe. Na ukiona mtu utajua ndio huyu na utaenda, lakini ukiwa hujui, basi unaweza kufahamiwa. Mtu anapoomba anafunguliwa macho ya ndani, anaanza kuona ahead, anaanza kuona mbali, anaanza kuona mbele yake. Bwana asifiwe. Zile vitu ambazo zimeandaliwa na shetani kinyume na maisha yetu, basi Mungu anakuprepare mapema, anakuambia hii ndio utapitia, hii ndio utapitia. Na kwa hivyo ukijua ile unapitia, basi utakuwa overcome. Mtu aseme amen. I want to teach ili mtu aelewe. So long as unajua what will happen tomorrow, tomorrow utakuwa na ujasiri because you know. Praise the name of the Lord. Ukijua adui yako, adui yako hatakushtua. Amen. Jesus knew that one of you, mmoja wenu, si ati atatoka nje, mmoja wenu atanisaliti. Na kwa hivyo alikuwa anajua ya kwamba huyu akinisaliti nitafanya nini. Praise the name of the Lord. When you are not aware, shetani anakufahamia, alafu unastuka. Ukistuka unaisha nguvu. Ukiisha nguvu, shetani anaweka spirit ya fear. Amen. Ambia mtu spirit ya uoga inatokanga kwa shetani. Roho ya uoga inatoka kwa nani? Kwa shetani. Akiweka ndani yako, unaanza kuona haiwezekani, unaanza kuona kama familia sisi hatuwezi, mnajitoa. Unaanza kuona mimi vile naona nikikosa kuweka juhudi sana ni kama watoto wangu hawatasoma. Unawekwa spirit of fear. And I want to assure you, ukiwa na Mungu, when you are connected, be assured that Mungu hiyo siku ikifika, He will provide. So long as you are in the vineyard of the Lord. Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things, including school fees, shall be added unto you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number two, depend on God's word. Tegemea neno la Mungu. Psalms 119 verse number 11. Psalms 119 verse number 11. Taka tuangalie hiyo. Depend on God's word.
Tegemea neno la Mungu. Tegemea neno la Mungu. Sikia vile Biblia inasema, your word I have hidden in my heart that I might not sin against you. Nimeficha neno lako ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi. Your word I have hidden in my heart. Bwana asifiwe. Nataka tuelewane. Kisikia mtu ameficha kitu, ni kitu cha dhamani. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. The Bible says in the book of Proverbs 4 number 23 that linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo comes all the issues of life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nimeficha neno lako ndani ya moyo wangu. That means mahala ambapo unaficha kitu unastahili kuhakikisha ni mahala ambapo ni safe.
Amen.
And I say something. Nataka nikumbushe mtu nyumbani mahala kuna store, unaweka chakula, unaweka mali ya dhamani, unafunga mzuri na unaweka padlock. Bwana asifiwe. Maana unajua enemy anaweza kuingia, mwizi anaweza kuingia na tuwe chakula yako. Kwa hivyo nailinda. Na sana sana wale wanakaa mjini hata hawataki kuweka mbali, wanajenga ndani ya nyumba, wanaifungia ndani. Imagine unaingia kwa nyumba unakuta nyumba ingine imefungwa, si kuna kitu ya maana hapo ndani? Bwana Yesu asifiwe. Then tunaambiwa if you want to overcome temptation, God's heart. Your word I have hidden in my heart that I might not sin against you. Bwana asifiwe. Now, ukiwa na neno hauwezi ukatenda dhambi. Hauwezi ukatenda dhambi. Maana neno ndio kinga ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. I want to show you something. When Jesus was tempted, aliresist the enemy na akamshinda shetani. Matthew number 4 verse 1 to number 11. Matthew 4 verse 1 to number 11. Number 1 says that Jesus was led up by the Spirit unto the wilderness to be tempted by the devil. Number 2. Can we read all of us number 2?
When he had fasted 40 days and 40 nights, in the
Sasa mtu akiwa na njaa, enda number 3. Sikia vile number 3 inasema. Now when the tempter came to him, he said, if you are the Son of God. Wacha, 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 usiendelee. Anasema if you are, if. Now, continue. He said, if you are the Son of God, command these stones become bread. Hiyo ni majaribu. Bwana asifiwe. Devil knows that Jesus is the Son of God. Si ndio? Bwana asifiwe. Nataka uelewe how temptation comes. Devil knows that Jesus is the Son of God. Lakini anataka amcontrol ili amuweke kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli ako na njaa, lakini astahili kuamlishwa na shetani amlishe mawe iwe mkate. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Ambia mtu spirit of competition. Sometimes tunaingia kwa majaribu kwa sababu we compete. Tunataka kuonyesha shetani ya kwamba tuna nguvu. Na yeye anasema, if you are the son of God, command these stones to become bread. Command. Lakini Yesu akawa anajua sio wewe unastahili kuniamrisha, ni command the stones, sio wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sometimes utaitwa mahala na watu wakuambia ufanye jambo fulani, na waambie my time is not yet, wakati wangu haujafika. Bwana asifiwe. Can I ask you a question? Yesu alikuwa na mamlaka ya kuamrisha mawe kuwa mkate, lakini anaomwamrisha ni mmoja ambao ni adui yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. When tempter comes, anapokuja kwako, ni vizuri uelewe ni kitu gani anaweka ndani yako, kitaleta utukufu kwa Mungu ama kitaleta utukufu kwako. Amen. Bwana asifiwe. Wakati unaambiwa twende tukacompete na wengine, ni vizuri ukijua hii kitu inaleta utukufu kwa watu, unaachana nayo. Mtu aseme amen kwa nguvu. Why? Because when you command stones to become bread, being commanded, being instructed by the enemy, nani atachukua utukufu? Because it's about competition now. Amen.
Amen.
If, sikia, if ni kumaanisha ya kwamba nasikianga we ni mwana wa Mungu. Ukiwa we ni mwana wa Mungu, amrisha hii mawe iwe nini? Iwe chakula, iwe mkate. Na Yesu akajua huyu ni mmoja ambaye anakuja kunijaribu, lakini ninajua the answer. But he answered, twende pamoja.
The answer is here. It is written, shall not live.
Tusome hii ya pili. Inasema nini? Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Man shall not live by bread alone. Ambia mtu chakula sio mbaya, lakini utaishi kwa chakula peke yake. Saidia mtu tena, mwambie balance your life. Usikimbilie chakula peke yake. Because if you want to balance your life, make sure that you have blood, physical blood and spiritual blood. Hallelujah. Unakuwa na chakula cha kiroho na chakula cha kiasili. Chakula cha kiasili ni mkate. Chakula cha kiroho, but by every word that proceeds from the mouth of God. Neno ambayo anatoka kwa kinywa cha Bwana, ambia mtu ni chakula cha kiroho. And when you apply that word, be assured that you will defeat the enemy. Amen. Bwana Yesu asifiwe. When the day of temptation comes and you apply spiritual food, you will defeat the enemy. When the day of temptation comes and you apply the word of God, devil will flee away from you. Mtu aseme amen. Hallelujah. Number 5. Tusome pamoja. Ya mtu ni majaribu ingine. Bwana asifiwe. Shetani usifikiri atakuja kwako na akuache. Atakujaribu hii na kufuata hii ingine. Hallelujah. Na kilishinda shetani. Sio maneno, apea mtu the word of God. Neno la Mungu inapokuja What happens ni kwamba kile shetani anaogopa ni neno la Mungu. Aha. Sema one. Ndani ya hiyo neno la Mungu, shetani pia anaogopa mtu ambaye anaongea akiwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The reason why politicians wale mnaona wana win minds za watu. Hakuna politician atasimama uone akiongea kama anaogopa. Hata akiwa anatanganya, anaichanganya kwa nguvu sana. Amen. Na nitawaletea aeroplane. Kila mtu, kila boma kutakuwa na nini? Na cheki. Kila boma kutakuwa na ndege, kila boma. Na mnaangaliana hivi mnasema tuchakua huyu. Na najua ni uongo. Amen. Bwana asifiwe. Angalia aliye karibu na wewe umwambie shetani hataenda na coward man, hatafukuzwa na mtu mwoga. Come on, you are not preaching to somebody. Ambia mtu shetani hatafukuzwa na muoga. Anafukuzwa na mtu ambao anajua na anaongea na ujasiri. Anasema toka na utaenda. Amen. Si ati tumekuja kupembelezana. Kuna tofauti ya maombi na kukemea shetani.
Amen.
Amen. Unajua kuna wangwana hapa. Kazi yao ni kuomba mzuri. Baba, kwa jina la Yesu. Tuliambiwa tukienda katika nyumba la Bwana tuwe wanyenyekevu. Shetani ninakuuliza uende. We, ulize shetani aende. Shetani hakuna wakati utamuuliza aende. You have to command devil with some authority.
Amen. Authority.
Kwa nini tulipewa nguvu na mamlaka? Ili to deal na zile vitu zote ziko against the will of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anytime you command him, you use the word of God. It is written, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa neno itokao kinywani mwa Bwana. Shetani anasikia, anasema oh, so he knows. Kwa hivyo anajua. Bwana asifiwe. Anampeleka another level, anampandisha huko juu, anamwonyesha vitu, anamwambia hii city yote nitakupa wewe. Amen. Bwana asifiwe. Ukifanya nini? Sema ukiniinamia. Continue. Haya, sikia tena, tusome pamoja. And he said to him, come on, if.
You are the Son of God. It is written, you shall give
Hallelujah. Umemaliza? Is it written? Yes. Imeandikwa. God will command the angels. Ni fact hata ukitoka huko juu ya nyumba, angels wataamrishwa wakushikilia wakuweke chini. Amen. Na shetani anajua. Devil knows. Alafu anamjaribu tu na kile anajua. For it is written, he shall give his angels charge over you. Amen. Wakushikilie na mikono, uwekwe chini polepole. Lakini nani anaamrisha? Nani ana command? Sema devil. Bwana Yesu asifiwe. Don't dare to hearken unto the voice of the enemy. Usisikilize sauti ya shetani, sikiliza sauti ya Mungu. Amen. Usisikilize sauti ya rafiki yako, sikiliza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kutumia your closest friends akupe message, na pia shetani anaweza kukutumia your closest friends akuharibie maisha. Mtu aseme amen. Now, for us to overcome, tunahitaji tujue imeandikwa aje kuhusu maisha yetu. Hallelujah.
Jesus said to him, imeandikwa tena. Continue read number B of it. You shall not tempt the Lord your God. Kwa hivyo sasa ni vizuri tujue, mtu akikuambia si umeokoka, oka, siinue hiyo glasi ukonganishe chini na uamlishe isivunjike. Nani anakuambia hivyo? Ha? Bwana Yesu asifiwe. It's good to know that in the name of Jesus, kitu kikihappen na utumie jina la Yesu, Mungu ata save, because the name of Jesus is a saving name. Na mtu amesikia? That's the reason why wale wanajua hili jina iko na nguvu. Hata wakati mambo ni mabaya, when you mention that name with revelation, it saves you. Inakuokoa wewe. Bwana asifiwe. Lakini ukiitumia ukiwa una ufunuo, basi anybody can use it na mambo ikose kutendeka. Number 3. Let's read number 8. Number 8 inasema nini? That is the work of the enemy. Anasema nini? Ambia mtu hayo ni majaribu. Unajua hizi vitu ndio tunaonyeshwa. Na this is what happens to spirits za Illuminati. Wanaonyesha watu vile watapata vitu na watakuwa matajiri, na unaonyeshwa. Alafu ukikubaliana na yeye vitu utapata, lakini umeondolewa kwa Mungu. Ukiondolewa kwa Mungu, sahau uzima wa milele. Ukiondolewa kwa Mungu, sahau Prince of Peace, sahau amani. Bwana asifiwe. There are men and women wako na vitu lakini hawana nini? Sasa niko peke yangu. Hawana nini? Wako na pesa lakini hawana amani. Amen. Wako na vitu lakini hawana amani. Wako na vitu lakini wakitembea, lakini lazima watembee na security. Amen. Because wanajua kila siku wanatafutwa. Praise the name of the Lord. Msango anaweza toka hapa saa 8 natembea mpaka aende kwa nyumba miguu, maana anajua I am protected. Bwana asifiwe. Anatembea na ujasiri akijua ya kwamba siwezi kuguswa na shetani. Number 1, hakuna kitu tumedaiana. Amen. Bwana asifiwe. Na tukikutana nitatumia aliye ndani yangu in the name of Jesus, na mambo itakuwa sawa. Amen. When you are connected na Mungu, utainuliwa katika ulimwengu wa kiroho, na ulimwengu wa kiroho utaanza kuona vitu zikiwa mbali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of discernment inakuja the more unakaribiana na Mungu. Amen. The more unaomba, the more unaomba, God will reveal to you ya kwamba there is something bad happening, alafu una declare protection na inakuwa hata watu wakiwa mbali, hata watu wakiwa nyumbani. Amen. God will reveal to you the more unamkaribia, hata boma yako ushaku ikifahamiwa, God will reveal to you. Bwana asifiwe. Lakini watu wamekaa mbali na Mungu mpaka lazima waambiwe na majirani ya kwamba boma yako imefahamiwa. It's good to come closer to God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua una nguvu zingine, afadhali ukae karibu na Mungu. Amen. Maana wale watu wanakaa mbali na Mungu wanajua wako na nguvu zingine. That's the reason why Hawataki kuendelea. Nataka nisome another verse. Go up to number 11 wewe at your own time. Nataka nisome 1 Corinthians chapter 10 verse number 13. 1 Corinthians 10:13. Sikia vile Biblia inasema. Na hii tuangalie kila mtu, maana itakusaidia. Majaribu yote inakuja kwetu, Mungu anakuanga ameipima mzuri. Amen. Okay, let's read together. Hey, tusome pamoja. 1 2 3. Ambia mtu common to a man. Haikujangi, hakuna jaribu itakuja kwako ambao haijawahi kujia mwanadamu. Yaani inakuanga tu kawaida. Majaribu yale yanakuja kwako wewe dada, wewe ndugu. It's good to understand it is common. Hiyo jaribu imewahi kujia mwingine mwingine, so hiyo jaribu imefahamia wengine na wakashinda. Bwana asifiwe. And so before you leave, tuseme ya kwamba hii jaribu imefielea mimi namna gani? Listen, hiyo jaribu ambayo napitia, kuna mwingine amewahi pitia na akashinda. Haleluya. Hiyo jaribu napitia, kuna mwingine alipitia na akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hawa dada wanauliza maswali mengi ya kwamba mtu anaweza kukaa akiwa msichana akae maisha matakatifu mpaka siku moja aolewe, akikaa maisha matakatifu. Kuna mtu pia alikuwa msichana kama wewe na akakaa na siku moja akaolewa bila kutenda dhambi. Amen. Hakuna kitu ambacho naweza kusema kile ninapitia hakijawahi pitia wengine. Kile unapitia, hata hiyo unasikia wakati huu, elewa ya kwamba kuna mwingine alipitia na akashinda. So we are assured of victory. Bwana Yesu asifiwe. All temptations are common to a man. And remember, the Bible says, but God is faithful. Amen. Angalia mtu mwambie Mungu ni mwaminifu. Mungu sio kama devil. Devil akikupeleka mahala, Yesu angeamrisha mawe yawe mikate, shetani angeanza kucheka, ajue nimekuangusha. But God is faithful. He will not, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. Amen. Hakuna jaribu itakuja kwako iwe ni ngumu, italetwa kwako. Kwako Esther ikiletwa itakuwa imepimwa, hiyo ni ya Esther na atashinda. And before you start complaining, ni vizuri uelewe ile uko nayo ni yako na imepimwa na mwenyewe. Sema amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema tupepanie, let us tupepeane mizigo. Let us carry one's burden. Tupepeane mizigo. Unapoendelea unasaidia yule mwingine, lakini kumbuka, hata ukiniondolea, ukweli ni kwamba Mungu wangu ameipima. Amen. Sikia viongozi wale mko hapa, kwa jina la Yesu, kila jaribu ambayo unapitia Mungu ameipima. He knows that you are able and you can overcome. Sikia wazazi wale mko hapa, jaribu lolote unapitia, hiyo unapitia, kuna mwingine alipitia na akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Today ukiuliza mtu ambao anaitwa Abraham, Abraham alikaa bila mtoto, akakaa miaka mingi, na akawa watu wanapopita wanaona mtu ambaye anakaa na Mungu, lakini ukweli Mungu hayuko ndani yake.
Lakini Mungu alikuwa anajua ya kwamba hii yote anapitia, one day ataitwa baba wa mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo sometimes yako inakuwa prolonged because kile kitakuja ndani yako ni kitu kikubwa.
Amen.
The vision that is new is great.
Amen.
Maono ambayo yako ndani yako. Mtu ambaye anabeba mataifa ni tofauti na mtu ambaye anabeba ka mtu ka kijiji.
Amen.
Are you getting what I'm saying?
Yes.
Mtu ambaye ako na great vision ni mtu anaweza pitia mambo mazito, na baada ya kupitia hayo mambo yote unaitwa King of Kings and the Lord of Lords. Kuna mtu alewi tuko wapi?
Amen.
Katikati yenu yule ambao tutaweka mkono kwa sahani moja mara moja, huo ndio atanisaliti. Yule ambaye atanisaliti ako katikati yenu, lakini baada ya kusaliti Yesu, his name ikainuliwa juu ya majina yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine wanatusaidia. In fact, maombi ambayo tunaomba saa hii, kuna watu wametusaidia.
Amen.
You are not getting what I'm saying. Nasema maombi tunaomba wakati huu, kuna watu wametusaidia. Hawakutusaidia vizuri, walitusaidia vibaya, lakini hawakujua tutaingia level ingine.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu walifahamia, wakafahamia maisha yetu, na wakati tulikuwa tunataka kuwepa ama kutoka kwa hayo majaribu, tukaingia kwa maombi na tukakuta ya kwamba hata kuna watu wengine wamefahamiwa, na tukaanza kuwaombea. Praise the name of the Lord. So huo mtu ambao anakaa kando yako anaendelea na kukusaidia kwenda another level in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah. Wachawi wengine wanatupeleka another level, wanatupeleka another level. Are you hearing what I'm saying? Kamsichana kalienda kakarogwa huko na kakaletwa hapa, na kalipoletwa hapo kakakombolewa, kakaenda nyumbani kakiwa free.
Amen.
Au alitusaidia kujua ndani yetu kuna mamlaka iliwepo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Many times zile hali tunaopitia tunaweza kukemea sana. Are you aware Jesus yakukemea nani? Msaliti wake.
Yes.
Amen.
Amen.
Alisema tu hapo. Na alikuwa anaweza kumwambia amuka, toka hapo. Amen.
Amen.
Lakini wanakaa katikati yetu watusaidie.
Amen.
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 Nasema praise the Lord. Baadhi ya wengi wanaokaa katikati yetu ni msaada kwetu, lakini wanatupitisha mambo mazito. Yesu alipitishwa mambo mazito. Yesu alipigiliwa misumari, akapalishwa kofia ya miiba. Amen. Akatemewa mate ili jina lake inuliwe juu ya majina yote. Ile hali unapitia, before uanze kukemea na kusema shetani ashindwe, ona mapenzi ya Mungu, ona kile Mungu amepanga pale ndani. Kuna kitu kimefichwa kwa hiyo majaribu. Continue persisting in Jesus' name. Ambia mtu don't give up. Ambia mtu don't give up. Hallelujah. But with the temptation, we also make the way to escape. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That temptation itatengeneza njia ya kutokezea. Glory to God. Nasema praise the Lord. God knows hiyo temptation unapitia, hiyo majaribu unapitia, atatengeneza njia. Watu walikuwa wameona umefika mwisho, wakutane na wewe ukiendelea. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mzee mmoja aligonjeka, akagonjeka akawa paralyzed, akaanza kwenda na wheelchair, alafu anasukuma, anaenda sokoni, anarudi nyumbani.
Na akaendelea hivyo akapona. Alafu alipomaliza kupona akaacha wheelchair nyumbani. Alikuwa anakutana na watu, akikutana na Mwangi anamwambia ni mimi, maana si walimwacha huko. Anasema nini? Najua mjui ni mimi. Introduction yote alikuwa anaanza na kusema nini?
Ni mimi.
Ni mimi. Because watu wanaweza kukuweka kwa wheelchair, lakini Mungu akuondoe pale na uanze kutembea.
Amen.
Spiritual unaweza kuwekwa kwa wheelchair, uanze kutembea ukiwa pale, because wameweka mstari, wamechora mstari, wakajua Esther hawezi pita hapo. Amen. Na kuna maspirit in Jesus name tutakemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hawatasoma na waanze kufanya kazi zingine in Jesus name.
Amen.
Kile mtu alisomea, maana alikuwa na shauku akisoma, lazima aanze kuperform kutoka kwa hiyo kazi yake in Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu amesoma, ako na certificate na analisha kondoo kwa mtu na anasema mimi ni mwalimu, msinione hivyo. That is a demon. Lazima tuikemee in Jesus name.
Amen.
Watu waseme amen.
Amen.
We have to resist him in Jesus name. Now, nataka nisome James 4 number 7. Utamalizia hiyo baadaye because time imesonga. Nataka kumalizia na James 4 and number 7. Biblia inasema nini? Therefore submit to God. Resist the devil and he will do what?
Flee from you.
He will do what? Shetani atafanya nini? Atatoroka, ataondoka. What you do, angalia mtu mwambie wacha kiburi, mwambie hivyo. Mimi nimetumana, aache kukuangalia vibaya. Mwambie wacha kiburi, nyenyekea.
Wacha kiburi.
Angalia mtu tena, mwambie wacha kiburi. Tukiitwa maombi unakaa kwa nyumba, mwambie mtu hicho ni kiburi. You want to overcome the enemy. You want devil to flee away. Lakini hujui siri ya shetani kuondoka. You have to submit to God. Unahitaji unyenyekee kwa Mungu ili ukiambia shetani go, atoke.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Acha niwapee story kidogo ili nimalize. Nilikuwa naombea hapa, mama wako alikuwa pale, na mama mwingine hapo nyuma, na ndugu mwingine kwa kona, na kuambia niliona watu nikatoka bila viatu. Ya mwenyewe. Nikatoka na socks. Maana jamaa mmoja aliingia akiwa na kofia na mama mwingine akaingia. Alafu naona anafahamia ule kijana ako kwa kona, anaenda straight mahala vyombo ziko, nikajua kwisha. Nikaamuka. Nikajua nitadilu na huyo mwingine maana ameshika mmoja. Unaelewa? Sasa kumulika nikaona huyu mtu namjua. Lazima tutoe pesa ya mafuta.
Amen.
Nasikia ninasema nini? Imagine tuko kila mtu kona na akona kataa. Na tunaendelea na maombi. Mtu akiingia utamuona kweli?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Alafu anakuja karibu anasema nilikuwa nataka kuona wewe. Wewe. Na huyu ametoka wapi? Unaamuka. Hallelujah. But remember, makusudio ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ni kwamba all things work for good.
Amen. Amen.
Kuna churches zilikuwa na taa na vyombo, lakini huko hakukuwa na taa, lakini kuna mtu alikombolewa kwa giza.
Amen.
Are you hearing what I'm saying?
Yes.
Bwana asifiwe. Wachawi ni wabaya. Mimi kwanza nisitaki wachawi. Nani anataka wachawi? Mumeinua mikono. Nani anataka wachawi? Nani hataki wachawi? Basi inua mkono.
Hata wewe ulikuwa unainua unacheka nini? Bwana asifiwe. Wachawi lazima tuwafukuze in Jesus name.
Amen.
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 Mtoto ambao ana report tarehe 31 August, ana report university, anafahamiwa, akili inatolewa, anaanza kuongea vitu haelewi. That is a lie of the enemy. Bwana asifiwe. Na wazazi tunalala, unasema naendelea na kung'ang'ana nipeleke mtoto wangu university. Sema ishindwe. Mnajua what we need here ni kuelewa kuna physical side and the spiritual side, na zote zinafanya kazi pamoja. Bwana asifiwe. I said jana, it's not about school fees. Ati ukipata school fees unaenda kulala, maana unasema mtoto nimempeleka huko. That is the reason why they are doing these funny funny things. Wanachoma mashule. Amen. Maana wazazi tulikuya tukala, tunahitaji kuamuka. Amen. Bwana asifiwe. Wasema praise the Lord. Hatutasomesha watoto na wakae kwa manyumba. We have to fight. We have to fight.
Amen.
Amen. Tatu. We have to fight. Na lazima kupatikana watu wanajua maombi ya mchana ni tofauti na maombi ya usiku.
Amen.
Maombi ya usiku inapenya sana. Amen.
Amen.
And we always announce prayer and fasting. We announce overnight. Tunakutana. Tunakuta watu bado hawajui. Now, tulikesha hapa na watu 8, watu 7 ambao sio wa hii church. Hakuna mtu angetoka. Unasikia anasema nini? Amen.
Amen.
Wakiwa wametulia mpaka wale hawakuwa wameokoka nikawaombea wokovu, na hakuna mtu alikuwa anaenda. Shetani akikufukuza huko utakaa hapa.
Amen. Amen.
Siku ile utafukuzwa huko. Unajua nyinyi mnalalanga huko na mjui yule mnalala na yeye ni adui. Siku ile utafukuzwa, utakuja utulie hapa. Au kuna mtu angetoka, alikuwa anakaa mzuri wakiongojea. Hata yule anavuta sigara hawezi toka, akae hapa mpaka aombewe. Maana kule ni kubaya, kwa hizo nyumba hawezi rudi. Amen.
Amen.
Inua mkono useme, pastor, kuna kitu anaongea. Najua naona mnaniangalia kama siongei. Kuna point nasema hivi, before ufukuzwe huko kuja.
Amen.
Before ufukuzwe huko kuja.
Amen.
Udeal na shetani. Amen. Because the work of the enemy, kazi yake ni kuhakikisha anaweka kiburi ndani yetu. Biblia inasema submit to so that you may resist war devil. Amen. Hatutakemea shetani tukiwa na kiburi. Tutakemea shetani wakati tunanyenyekea kwa Mungu. Ambia mtu number one, submissive.
Submissive.
Submissive number one. Tangazo ikitangazwa kanisani, nyenyekea. Kunyenyekea ni kukuja utii. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema in the book of Hebrews 10 number 25, tusiache kukusanyika pamoja.
Pamoja.
Tunapokuja pamoja, tunapokuja pamoja tunakuwa na nguvu. Amen. Tunapokuja pamoja, basi Mungu pia anakuja katikati yetu. Praise the name of the Lord. So let us persist. Tukatae. Hakuna haja ya mtu kunyenyekeshwa na Mungu. Ni vizuri unyenyekee, maana Mungu akija huko atakucontrol mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema praise the Lord.
Amen.
Angalia mtu mwambie, Yona alikuwa mjuaji
Kuwa mjuaji.
na akatumwa na Mungu na akaongezea ujuaji.
Katumwa na sio mjuaji.
Alipoongezea ujuaji, ni kitu gani kile happen? Mungu alimpeleka tu mahala alikuwa amemtuma akahubiri, lakini alihubiri akiwa kwa shida. Bwana asifiwe. Alihubiri akiwa amesabirishwa Na samaki ng'ambo ile ingine. Ninaomba mtu asisafirishwe na samaki kuletwa hapa, watu wajilete.
Amen. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Pastor, simama na mimi, mambo ni mabaya. Pastor, niombee, mambo ni mabaya. Ninaomba tukuje hapa tuombe, tutengeneze mambo in Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The days that we are, watu wanajipenda. Angalia mtu mwambie sana.
Bana.
Haleluya. Kila mtu anataka kulinda maisha yake mzuri. Hakuna mtu anataka kuingia kwa baridi. Kila mtu anataka kulinda maisha yake. Lakini hata ukiwa huko, si ulikuwa unakohoa? Afadhali ukuje hapa mahala unakohoa na Mungu anakuponya. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Let us come closer to God. Tukuje katika uwepo wa Mungu that God may elevate us. Hallelujah. It's about temptation. When temptation hour comes, kila mtu anastahili kuwa na neno la kuambia shetani, you will not make it. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza, nitasimama kwa nafasi and I will rebuke the works of the enemy in Jesus name. Bwana asifiwe. Amen. Tunaweza simama kwa miguu yetu. Tunataka tuambie Mungu, tunataka kukuja karibu na yeye. Temptations zinapokuja, what happens? Kila mtu anastahili kukimbia kwa Mungu, kukimbia kwa Mungu kupitia neno lake. Tulisema through prayer, tunaomba, tunamzuia shetani. Through God's word, tunamzuia shetani, alafu ushindi unapatikana. In Jesus name. Lift up your hands. Father, we thank you. Father, we bless you. I spoken your word and I pray in Jesus.